Ni simanzi na majonzi yametanda katika familia moja iliyopo huko Msikiti wa Amani kwa Saidi Washoto mjini Unguja baada ya mtoto wao kutokomea kusikojulikana. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 2 na miezi 3 alidaiwa kutokomea kusikojulikana tarehe 5 ya mwezi wa 9 2019 majira ya saa 2 za usiku, hali ambayo iliwapa taharuki watu wa familia hiyo. Katika kusimulia tukio hilo lililozua gumzo mitandaoni, mama mzazi wa mtoto huyo Bi Nashira Ali Hamadi anasema kuwa mtoto huyo alitoka nje ya nyumba yake baada ya kumpiga makofi kwa kutaka anyamaze. Ndipo mtoto huyo alipotoka nje ya nyumba hiyo kwa kilio kikubwa na hafla, baada ya muda mfupi kupita hakumuona tena.
Siku ya tukio alitoka nje. Sasa nje kulikuwa kuna watoto wenziwe. Sasa akawa anacheza cheza, nikamwambia arudi njoo zako ndani. Lakini nilipohisi pale nje palikuwa na watoto wawili, Abu na Haris. Sasa ile kukaa, naona robo saa simuoni. Yaani ndo kashamchukua. Sasa pale nikanauliza nani kamchukua, nani kamchukua, nikaanza kulia pale majirani, majirani. Tukaa hatumjui sasa kaenda wapi. Sasa baada ya hapo tena tukaelekea zetu kwa sheha. Kwenda kwa sheha akaongea na usalama. Baada ya kuongea na usalama pale akasema ila mimi nawaruhusu muende zenu polisi. Mkisha kwenda polisi mkirudi kama mtampata mtatupa taarifa. Sasa baada ya kurudi niko njiani nikaambiwa mtoto ameonekanika. Lakini tunarudi hapo bado mtoto bado hajaletwa. Ndio tukakaa kama saa 3 hivi ndio akaletwa. Yaani sehemu alionekanika alikuwepo hapa kwa jirani. Kamchukua akaenda kamlaza kwa jirani.
Mmejenga mazoea kwamba watoto wenu katika familia hii mna mazoea kwenda kuwalaza kwa jirani ama vipi?
Hatuna mazoea hayo hata siku moja.
Sasa kwa nini siku hiyo mtoto amechukuliwa kwenda kulazwa kwa jirani?
Yaani yeye akasema mimi ndo nimkosa sababu nilimwacha mtoto nje. Kama kunitia adabu. Yaani kunitia adabu. Siku ya pili mtoto akilia wewe ulikopo uinuke umtie ndani usimtoe nje.
Kwa upande wake, jirani wa mama mzazi wa mtoto huyo Biraya Zahoro anasema kuwa mtoto huyo hakuwa ameibiwa, bali wakati ametoka nje alichukuliwa na mtoto wa jirani yake mwenye umri wa miaka 15 na kwenda kumlaza nyumba ya pili
Lazima we mama mtu uwe na busara ya kukaa na ule mtoto kambembeleza, mwenyewe kambembeleza akapata usingizi akalala.
kwa lengo la kumwadibisha na kumpa fundisho mama mzazi huyo.
So unasema tu mtoto toka nje tu. Ushanikera tena ukanitoa nje. So vizuri ndo kama ile kutokezea mtu mtoto ule akanchukua hujui. Sasa huyu kafanya hivi mtoto alionchukua kama nifundisho kunitia adabu huyu mama mtu. Kwa nini unamwacha mtoto nje usiku anatoka unanitoa kwa hasira tu? Chukua mbembeleze mwenyewe, mbembeleze mweke kitandani alale. Loso unanchukua unanitoa nje anakuja mtu. Pengine kuna mtu anakaa pembeni anasikiliza unavyosema mama mtu, huyu mtoto kashahamaki ananitoa nje, ushanifahamu? Sasa anaweza buletwa akasema ngoja nitie adabu huyu, akanchukua japo kwa tanredesha, lakini kwa saa zile lazima na utaumia. Utasema huyu kashaibiwa na siku dunia imeharibika, watoto wanachukuliwa, wanaharibiwa. Hiyo ndo nasisitiza wazazi wawe na watoto wao uzuri, wale watoto wao uzuri.
Aidha, KTV ilionana na sheha wa shehia ya Amani Welezo Mohamed Amor Hamis na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Siku ya tarehe 5 kiasi ya muda masaa 2 za usiku nilipata taarifa kutoka kwa mama mtoto kwamba mtoto wake amepotea kwa mazingira ambayo hayafahamu, na alifika nyumbani wakati huo akiwa na kilio kwamba mtoto wake ameshachukuliwa. Na kwa kunishtua mimi kama ni sheha, mimi vile vile nikachukua jukumu la kuanza kutuma taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Baadaye nikamwambia rudi nyumbani, chukua namba yangu ya simu, pengine kama utamkuta nyumbani utanijulisha. Na kwa bahati alipofika nyumbani mtoto yule alimkuta tayari, na vile vile kwa sababu yeye alichukua hasira ndani ya nyumba kwa mtoto wake mdogo tu, alimtia makofi kwamba analia ili atoke nje. Kwa bahati watu ambao wanafahamu dunia sasa hivi wakamchukua yule mtoto kama kumuonyesha tu kwamba asifanye uzembe hata kidogo. Mimi kama sheha natoa wito kwa wananchi wote kwa jumla pamoja na shehia yangu kwamba kutokana na Kutokana na yani dunia sasa hivi au Zanzibar yetu, na waasa wanajamii wote kwa jumla kwamba watoto ndo watoto, na kama kila siku tunasikia kwamba watoto kila siku wanabakwa. Mara tumesikia katika vyombo vya habari asubuhi kuna komawio kwamba leo huku leo huku watoto wanabakwa. Watoto tuwawekee chini ya ulinzi. Yani mtoto wako naambia jamii kwamba mtoto wako unapokuwa humuoni kwa second tu, uache shughuli zako umtafute, ujue kama mtoto wako yuko wapi.